Ukienda sahi TZ utapata the best female artist ni Zuchu, Phina na Nandy. One thing uta notice na the best female artist in Tanzania wako consistent. Every month ama demu hutoa ngoma. Enda kwa page ya kwa YouTube channel ya Phina utaona every month amekuwa akitoa ngoma. Alafu hii mwezi ya mwisho akamaliza na ngoma moja hatari na akafanya marketing. Same thing with Nandy. Alafu ukienda ukiangalia Zuchu, Zuchu hata tufai kuongelea because nyinyi wote mnajuanga progress ya Zuchu. Unajua hao wasichana wanakuanga on top notch. Sasa shida ni unakuja hapa sasa Kenya. Kenya tuko na wasanii watatu tu wale tunaweza sema these are the best female artist hapa Kenya. Wa kwanza ni Empress Aluta, ule alikuanga wa Otis Black akatoka. Wa pili ni Charlie Chaplin na watatu ni Femi 3. So shida iko hapa, na mimi ninashinda nikiambia Femi 3, there is nothing new Kaka Squillo is going to do for you. Hizo siku zote kama Kaka Squillo hajakufanyia kitu, unajua, because angalia ngoma ya mwisho ya Femi 3. Ngoma ya mwisho ya Femi 3 iko na I think hata haijafikisha 200,000 views. Hakuna marketing ingine Femi 3 ile Kaka Squillo atakufanyia saa hii ile hajakufanyia. Na uliona Harmonize alitoka Chibu na talent yake ikaendelea. Na I keep on telling you Femi 3, and mark my words, Kaka Squillo yani unaona kusaulika kabisa, hivyo ndo Femi 3 atasaulika if you stay with Kaka Squillo. Toka kwa Kaka Squillo, atafuta kitu ingine ya kufanya. Unajua si ya kufanya, toka kwa Kaka Squillo utafute manager uso peke yako, because Femi 3 hizo miaka zote and you're still stagnant. Huyo ni wa kwanza. Na point yangu ni nataka kuambia wasichana upcoming, it is time for you girls mjikaze mtoke, because wale wasichana wale wanafaa kukuwa the biggest artist in Kenya wako very comfortable. Sawa, very very comfortable. Hakuna marketing wanafanya, hawatoi ngoma. Sasa we niambie, imekuwa kama miezi 3 Femi 3 hajatoa ngoma. Tuachane na hiyo, tukuje kwa Empress Aluta. Empress Aluta naye shida yake ni Aluta, Jaba. Alitoka kwa Otis Black juu ya kiburi. Na after kutoka kwa Otis Black juu ya kiburi, every time you hear about Empress Aluta, utasikia tu kitu moja. Empress Aluta ako Mombasa na chali yake, Empress Aluta sijui ako wapi na chali yake. Every time we hear about Empress Aluta, tunasikianga tu stories za Empress Aluta, lakini about relationship. Empress Aluta, wewe ni msanii. Hakuna pali imeandikwa unafaa we don't want to hear about you ati about your boyfriend, about nini. Tunataka kusikia ukitoa mziki. Huyo ni wa pili. Alafu unakuja kwa Charlie Chaplin. Charlie Chaplin ile ngoma alitoa ya kwanza, mnajua. Alitoa ngoma yake ya mwisho 3 months ago. Mtu ule na Charlie Chaplin every time utasema juu ya ngoma yake ako na so many excuses. But unajua kuna ule msanii hafai kuwa na excuses because Charlie Chaplin hakuna ule producer hawezi lipa. Charlie Chaplin ako na budget. Charlie Chaplin mbona sitoke hapa kama ni amapiano anataka aende aproduce na maproducer wale wameproduce amapiano TZ. Lakini wewe utaendaje kwa Alexis unamwambia kuproduce amapiano? Alexis hata track hajai produce amapiano hata moja. 3 months Charlie Chaplin hajai toa ngoma. Alafu ile ngoma anatoa inakuwa ngoma ya ufala, yani ni kama yani imagine Charlie Chaplin ni mtu bado wa kuchukua ngoma ya kijana mwingine ya kusample. So hawa wasanii wetu wa Kenya, hawa tunasema the top female artist, washakuwa very comfortable, wanaona ni kama hawawezi tolewa kwa hiyo position. And I want to tell upcoming girls, kama we ni msanii na we ni msichana na we ni upcoming, hawa washakuwa comfortable, hawa hakuna kitu mpya wanaweza tupatia because number one, Empress Aluta hawezi acha jaba. Jaba nawaambianga ni addiction nyingine hatari. Empress Aluta hawezi acha jaba, hiyo sawini. Number 2, Charlie Chaplin ako very comfortable na tumeshaona juzi ametoa ngoma ufala anabishana na wasanii wa Kishebeduku kwa internet. Hiyo ni namba, huo ni wa pili. Na Femi 3 nishasema na nishasema na nishasema, nikamwambia about Kaka Squillo aski. So Femi 3 bado ako na ile mentality Kaka Squillo atamfanyia kitu, na Kaka Squillo ako busy sahii anatafuta wale watu sahii wana shine aride na hiyo glory. So hakuna kitu Kaka Squillo atafanyia Femi 3. Deal ya hiyo monster ikiisha, niko sure hata labda sasa career ya kaka ya Femi 3 itaisha vizuri. So wasanii wetu wale wa Kenya wale wanafaa kutu represent best female artist already wako comfortable na already hawaoneshi progress ile tunajiona hawa ni kama watakuwa wakubwa, tunaona hawa ni kama watafanya kitu ingine, wako stagnant. So kama we ni msichana na we ni msanii, it is your time right now to pull up your socks, because kitu moja hawa watu wajui, hakuna position iko permanent. Na kitu moja hawa watu wajui, Mungu ule aliwapatia hiyo position wakakuwa best female artist, ndo ule ule Mungu anaweza wanyang'anya. So kama we ni msichana, it is your time to pull up your socks.
Unajua shida tu ya kukuanga msichana msanii na kuanga moja ile kuswagwa, utaswagwa before ufike hapo. Unajua mi nasemaga kitu moja, kama mimi demu yangu anataka kuwa msanii, lazima nikuwe na best marketing skills, lazima nikuwe na pesa ya kulipa video, lazima nikuwe na pesa ya kusema ah, nataka kufanya kazi na ule producer, nataka kufanya yani na the best, because najua hiyo inakuanga shida kila mahali, na kuna vitu zingine mimi zile siwezi sema. Hakuna kasichana kale kanaanzaga kuimba ule tuseme tu kasichana tu kakifedule ameanza kuimba ati tu ametoka toka tu hapa tuseme kama streets, anataka kustruggle, anataka kuwa msanii manze, hiyo kitu inaguluaga, hiyo kitu inasuagoga because actually mi hata naoneaga wasichana huruma because kila mahali utaenda kama we ni mdem na unataka kuimba itakuwa unanipatia ndio nifanye hii, unanipatia ndio nifanye hii. Like mademu kuanga na pressure mob. Unajua afadhali kama we ni mwanaume na we ni msanii uta struggle tu juu ya kutafuta do ulipe studio, lakini kama ni mwanaume it's very few wale wanaambiwanga wapatiane side B ndo waproduciwe. Hiyo tuliona ilifanyika tu peke yake na Didi. But hapa Kenya inakuanga very few, not even very few, hakukwangi na story kama hizo. Mwanaume una struggling tu peke yako, una trek kama ni kutafuta hizo madeal, ma endorsement, yani mwanaume unatesekanga, but hakuna mwanaume huambiwa apatiane side B. So it is very hard, it is very hard for a woman, unanipata, kukuwa msanii na kukosa kukulwa. Point ni wasichana wa Tanzania wana perform, wasichana wa Tanzania wana perform, yani wanafanya kazi. Enda kwa page ya huyo Phina uangalie every month ametoa ngoma. Enda kwa page ya Nandy uangalie every month ametoa ngoma. Enda kwa page ya huyu mwingine anaitwa nani, Zuchu, every month ametoa ngoma. Niwaulize Femi 3, mnataka kuniambia kaka Squirrel hana budget ya kutolea Femi 3 every month ngoma ama ni utiaji? Haya, mnataka kuniambia Charlie Chaplin na hizo deal zote amepiga na hizo show hana budget ya kutoa every month ngoma kuwe consistent? Kiburi na kuwa comfortable. Watatu, mnataka kuniambia Empress Aluta aliproduce one of the biggest songs in Africa. Not one, it was the biggest songs in Africa. Alikuanga featured. Na future mingi zile Empress Aluta anakuanga ako featured in zinaendanga juu. So Empress Aluta ameamua yeye maisha yake atakula jaba. But there's a problem. Hawa wasanii washakuwa comfortable. Hatuwezi ongelea juu ya Wahu because Wahu ni kama ali give up. Sasa siku hizi ni advertisement, my endorsement kubwa kubwa. So my question is, not my question, point is, wasichana wale wanataka kuimba, hata kama utaitishwa, unajua, but mi nasemaga kitu moja, ukiitishwa kuwa sure hiyo ni done deal. Kuna vitu sitaki kusema. Ukiitishwa unaambia mtu sawa, nitakupatia kama una option, because hizo ni vitu hata nikikataa zinafanyika. Siwezi kuja hapa kwa kamera nisemee oh, mademu wanaendanga studio na waombwangi, wanaombwanga countless women wanaombwanga hiyo kitu. Mimi najua, mimi niko na studio na yani najua wanaombwanga, but saa ile unapatiana hiyo kitu, make sure kwanza umepata kitu unataka. Usikubali producer, mtu anafanya marketing ama mtu yoyote tu promoter akukule na hajakupatia ile kitu wewe ulikuwa unataka. So my call is to young girls ama msichana yote unataka kuimba, it is your time to shine because wale watu wanafaa kushine wamelalia masikio, wanaona ni kama Mungu alisema hii kitu ni yenyu na hakuna mtu mwingine atapatiwa, nyinyi peke yake ndio mnaweza kuwa artist, nyinyi peke yake ndio mnaweza kuwa big. So it is your time. Unasikia? Pull up your socks, make sure unaandika ngoma safi kama wewe ni mdem, yani ngoma zile za kupenya. Usikuwe tu msichana wa kifedule fedule unaimba ngoma hapa za ufala, because wale watu wanafaa kutu represent, wengine wanakula jaba, wengine wanakaa comfortable, na wengine tutasema wanafanya nini? Wanakunywa tu mamonster huko wakitulia tulia.